Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio haramu.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaeni
Karibu tena katika kipindi chetu sisi watoto wa Madrasa Musab bin Umair. Karibu kwa maswali yetu.
sana na yasubiri maswali yenu.
Faida gani anazozipata mfamasia?
Faida gani anazipata mfamasia? Kwanza kabisa, faida ya kwanza mfamasia anapata ni kwamba kama ilivyo kazi nyingine yoyote, mwisho wa mwezi mfamasia atalipwa, si ndio? Ataweza kuendeleza maisha yake, kwa hiyo utapata kipato. Faida ya pili mfamasia anayopata ni kama nilitangulia kusema kwamba utatibu watu, utasaidia watu waondokane na maradhi, kwa hiyo utapata malipo kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Faida ya tatu mfamasia anaweza akafanya, mfamasia ana fursa ya kufanya biashara. Mfamasia anaweza akafungua duka lake la dawa, akaweka dawa na akauza apate riziki. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida ambazo mfamasia anazipata.
Ushawahi kumpa mtu dawa zisizofaa?
Mimi binafsi sijawahi kumpatia mtu dawa zisizofaa, kwa sababu ili utoe dawa mgonjwa lazima aje na cheti kutoka kwa daktari ambacho kinakuwa kimeandikwa dawa zinazohitajika kutolewa. Kwa hiyo wewe ukisoma cheti utaangalia na shida inayomsumbua mgonjwa, alafu uone kama ni dawa sahihi, unaifuata iliko, unaitoa. Kwa hiyo mimi sijawahi kutoa dawa isiyofaa kwa mgonjwa wangu yoyote yule.
Je, ni yapi maadili ya ufamasia?
Maadili ya ufamasia ni mengi. Kwanza kabisa ni ufanyaji kazi kwa kuzingatia hali ya juu kabisa ya maadili, yaani kufanya kazi kwa kuzingatia weledi. Kazi ya ufamasia inahitaji uwe mkweli, usimuibie mgonjwa, asije mgonjwa akaja anahitaji dawa za wiki moja, wewe ukamuuzia za wiki mbili ili upate hela zaidi, si ndio? Lakini vile vile kazi ya ufamasia ni kazi ambayo inahitaji usafi wa hali ya juu kama ambavyo nimesema, lakini ufamasia unahitaji kuwa na lugha nzuri kwa wagonjwa. Ukimjibu mgonjwa vibaya, unaweza ukamfanya hata asiende kutumia dawa ipasavyo, kwa sababu anaweza asiwe amekuelewa maelekezo uliyompatia juu ya matumizi ya dawa zake.
Ni nini maana ya mfamasia?
Mfamasia, na nimeeleza kwamba ni mtaalamu wa nini? Wa dawa, sawa? Mfamasia anahusika na utengenezaji wa dawa, uhifadhi wa dawa na utoaji wa dawa kwa wagonjwa na kuelekeza juu ya matumizi sahihi ya nini? Ya dawa. Kwa hiyo utakapomwona mfamasia kokote ujue ni dawa tu. Yaani ukimwona mfamasia wewe uione dawa, sawa? Huyo ndio mtu ambaye anaweza kukupa elimu na kukuelezea juu ya dawa.
Umesema mfamasia anaweza kutengeneza dawa. Je, ni kwa nini wanaotengeneza dawa wengine wanaweka vitu ambavyo mgonjwa hatakiwi kuvipata, kama wanaichukua amoxicillin wanaifungua alafu wanatia kitu chenye ncha kali kama msumari?
Sijawahi kuona nani anafanya hivyo, lakini kwa mfamasia anayetengeneza dawa anafuata miongozo maalum ya kutengeneza dawa. Kama dawa inayotakiwa ni dawa ya kutibu malaria, basi atachukua unga maalum ambao una dawa ndani yake na viambata vingine ambavyo vimethibitishwa ubora wake, atatengeneza dawa. Sawa? Patie kaka hapo.
Ni ipi tofauti kati ya mfamasia na daktari?
Tofauti kati ya mfamasia na daktari kubwa kabisa ni kwamba daktari anasikiliza vitu vinavyokusumbua. Namuelezea daktari, nasumbuliwa na kichwa, nasumbuliwa na miguu au tumbo linauma. Hiyo ni kazi anaifanya nani? Daktari. Kutoka pale daktari atakwambia Kulingana na vitu ulivyonielezea, nenda maabara ukapime malaria, ukapime UTI kwa mfano. Baada ya hayo yote kukamilika, ikagundulika unasumbuliwa na malaria, daktari atakwambia nenda sasa duka la dawa ukachukue dawa za kutibu malaria. Ukifika kwa mfamasia, kazi anayoifanya mfamasia yeye ni dawa tu, kukupatia dawa maalum za kutibu malaria na kukuelekeza jinsi ya kufanyaje, ya kuzitumia. Sawa sawa. Kwa hiyo hawa ni watu wawili tofauti, wanafanya vitu tofauti.
Dawa ni tiba kwa mwanadamu. Kwa nini dawa ikizidishwa kwenye mwili wa binadamu inakuwa ni sumu?
Swali zuri sana. Sasa dawa ni tiba, lakini dawa ni kemikali. Kile kitu kinachoenda kukutibia kinakuwa ni kemikali na kinafanya kazi kwa kwenda kumuua yule mdudu ambaye anakuletea tatizo, si ndio? Kwa mfano vimelea vya malaria viko mwilini ndio vinasababisha uumwe. Kwa hiyo tunakupa dawa iende kuua vile vimelea, si ndio? Sasa ikitokea hiyo dawa ikazidi, maana yake inakuwa sumu, kwa sababu dawa zote zitatoka mwilini kwa kupitia figo yako au ini, sawa? Sasa ikiwa imezidishwa kiwango, maana yake ini na figo zitafanya kazi kubwa sana, na zikifanya kazi kubwa sana na zenyewe zinachoka. Ndio matokeo yake tunasema dawa inakuwa sumu, kwa sababu inaenda inaanza kuharibu ini na inaanza kuharibu figo. Lakini dawa zingine kulingana na kemikali zilizopo, zikizidishwa zinaweza zikakuletea shida kwenye ogani nyingine mbalimbali kama moyo, kama mapafu, si ndio? Kwa hiyo kitu chochote kikizidi kitakuwa sumu. Hata ukila chakula kwa ajili ya kushiba lakini ukazidisha itakuwa shida vile vile, sawa?
Kwa nini watoto hupewa dawa nusu?
Swali zuri. Dawa tunazitoa kulingana na hali inayomsumbua mtu, lakini kulingana na umri na kilo zake. Tukikupa dawa ambayo anakunywa mtu mzima wakati wewe ni mtoto, ndio sawa na swali ambalo ameuliza kaka hapa kwamba itaenda itakuletea madhara. Utakuwa umezidisha kiwango cha dozi inayohitajika kwa ajili ya kuua wale wadudu au kutatua shida. Sasa ndio maana watoto tunawapatia nusu au robo kulingana na umri na kulingana na nini na kilo zake.
Kwa nini ukiwa unaumwa kichwa unapewa panado?
Ukiwa unaumwa kichwa unapewa Panadol kwa sababu hiyo ndio dawa ambayo inaweza kutatua maumivu ya kichwa, si ndio? Dawa ziko kwenye makundi mbalimbali. Kuna dawa za kupunguza maumivu, kuna dawa za moyo, kuna dawa za maumivu ya tumbo, kuna dawa za kuzuia kuharisha kwa mfano, si ndio? Kwa dawa ziko kwenye makundi tofauti tofauti. Unapewa Panadol kwa sababu yenyewe inafanya kazi ya kutuliza maumivu. Hauwezi ukapewa dawa nyingine ambayo inafanya kazi nyingine, hautopona maumivu ya kichwa, sawa?
Kazi ya ufamasia ulianza ukiwa na miaka mingapi?
Sasa mimi ni mfamasia mchanga sana bado, sawa? Mimi nimemaliza chuo mwaka jana ndo nikapata cheti changu cha kuwa mfamasia, sawa? Kwa mimi bado ni mfamasia mgeni, nina sio zaidi ya mwaka mmoja kwenye kazi ya ufamasia, lakini nikiwa nasoma pia nilikuwa nafanya kazi kwenye famasi mbalimbali na kwenye hospitali mbalimbali pia.
Je, mwanafamasia anaweza akamchoma mtu sindano?
Mfamasia anaweza akamchoma mtu sindano kama mhudumu wa afya anayetakiwa kufanya hilo hayupo muda huo au ana majukumu mengine mengi. Wahudumu wa afya tuna utaratibu wa kusaidizana kazi. Hasa hasa pale inapotokea dharura, sawa? Sasa wakiwa wagonjwa wako wengi na mhudumu ambaye anatakiwa kuchoma sindano, nikimaanisha muuguzi au mtaalamu wa maabara akiwa hayupo, mfamasia unaweza ukafanya hiyo kazi kama kumsaidia.
Ni changamoto gani unazozipitia?
Changamoto nazozipitia kwenye kazi, si ndio? Sasa changamoto zipo. Changamoto ya kwanza inaweza ikatokea kwenye harakati za kumsaidia mgonjwa kule hospitali akapoteza maisha. Kwa hiyo lazima kama mhudumu utajisikia vibaya kuona mgonjwa wako aliyekuwa unamhudumia hajafanikiwa kupona, si ndio? Lakini changamoto nyingine ni kwamba majukumu ya ufamasia ni mengi, kwa hiyo muda wote unakuwa busy na kazi, si ndio? Unaweza kupata muda mchache sana wa kupumzika. Lakini kama mtakuwa wengi, maanake mtakuwa mnagawana majukumu, mnafanya kwa nafasi.
Alhamdulillah, asante kwa kushiriki na sisi. Inshallah tukutane kwenye kipindi kijacho.
Asante sana, nimefurahi kuwa nanyi.
Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.